Kwa majina naitwa Corona Celestini Loki, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya NGERENGERE. Changamoto ya macho kwenye kata yetu ya NGERENGERE ni kubwa kama mlivyoona hapo, wagonjwa wamejitokeza kwa wingi na wagonjwa wengine bado wanaendelea kuja. Na tunachoshukuru hawa madaktari kuja kwenye kata yetu kwa sababu watu wengi wenye matatizo haya mtu anashindwa kujitibia kutokana na gharama za matibabu ya macho kubwa sana.
Kwa majina naitwa Dr. Gloria John Mori, mganga mfawidhi kituo cha afya NGERENGERE. Kata ya NGERENGERE au tarafa ya NGERENGERE, ugonjwa wa macho upo mkubwa, na sababu kubwa ya magonjwa hayo ni ziko sababu mbalimbali, na asilimia kubwa wenye matatizo ya macho katika kata ya NGERENGERE ni watu wazima wenye umri kuanzia miaka 25 mpaka 60, 70. Na hiyo yote hao wanakuwa kwenye hatari ya kupata magonjwa ya macho kutokana na umri wao, lakini pia wanakuwa wengine wana magonjwa nyemelezi kama kisukari, pressure. Kwa hiyo mara nyingi haya magonjwa yanaenda kuathiri macho moja.
Kwa jina naitwa Bakar Rajab Mwimbegu, ni afisa uhusiano na mratibu wa hizi kambi za macho katika taasisi ya Al Ataa Charitable Foundation. Leo hii tupo hapa NGERENGERE, tuko hapa kwa ajili ya kambi ya macho. Na katika kambi za macho kama hii ambayo tunafanya hapa, tuna target ya kuwaona watu 500 na kuwafanyia operation watu 50 na kugawa miwani kwa watu 150 miwani ya kusomea. Na hivi vitu vyote vinatolewa bure kwa udhamini wa Qatar Charity. Sisi kama Al Ataa tumegawa hiyo fund na Qatar Charity. Kwa nini tumekuja hapa? Kwa sababu kubwa kabisa hali halisi ilivyo kwamba ni mbunge alituandikia barua ya maombi kuja hapa, kuja kuwatolea huduma wananchi wake. Baada ya kuona kwamba wananchi wake wana shida ya macho, basi akatuomba kwamba bwana, hebu naiomba taasisi yenu ije itoe huduma hizo kwenye hii jimbo lake. Kwa hiyo tumekuja baada ya kuitikia mwito wa bwana mbunge maarufu Taletale kwa ajili ya kufanya hii huduma ya macho. Kwa mpaka sasa tumefikia watu zaidi ya 3,000 tangia mwaka ulivyoanza, kwa sababu tulianza kufanya kambi Ruangwa, Lindi kule, tukafanya kambi Korogwe Tanga, tukaenda kufanya kambi Unguja, tukafanya kambi Pemba, na tumefanya kambi zingine mbili, Sikonge na Kitunda, na leo hii tuko hapa NGERENGERE kwa ajili ya kufanya kambi hizi za macho. Kwa kweli kwenye kambi wananchi wanafaidika kwanza kukutana na madaktari bingwa ambao wanakuwa wakiwaeleza matatizo yao na wao wanawapa solution, wanawapa yani masuluhisho ya matatizo yao. Kama ni dawa watapata dawa nayo ni bure, kama ni miwani watapata miwani nayo ni bure, na kama ni upasuaji pia wanafanyia upasuaji nayo ni bure. Kila kitu kwa kweli ni faida kubwa ambayo wanaipata, kwa sababu inasemekana kwa mtu mmoja kwenda kufanya operation ya mtoto wa jicho ni zaidi ya 100,000. Sasa wao wanakuja kufanywa hapa, ni gharama yao wao ni kuja tu mpaka hapa bure, matibabu na dawa, miwani, kila kitu inakuwa ni bure.
Kwa majina anaitwa Medald Joachim Ndemango. Taarifa nilipata jana muda wa jioni majira kama saa 1 kasoro. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa na mimi nikajikuta nasumbuliwa na macho, na sehemu kubwa macho inasumbua ni mtoto wa jicho, kwa sababu kwanza niliumwa na nilikuwa matatizo hayo. Nilipokuja hapa kupimwa nikaonekana na mtoto wa jicho kwa macho yote mawili, na nilifanyiwa operation jicho moja la kushoto, lakini bahati mbaya daktari kwa mara pili nilipokuja nikaambiwa kioo kiko pembeni. Kwa hiyo nilienda Morogoro lakini bila mafanikio. Sasa jana niliposikia tena kuna taarifa hii nikaona ni vyema nifike tena hapa, huenda nitapata msaada zaidi.